Chaguo lako kuwa kizimbani au ni chaguo lako kuwa
Kuwa huru. Kwa hiyo wewe mwenyewe. Basi mkutano bila kupoteza muda, tunapenda kuwasamia wote kwa ajili ya wimbo namba 52, ndio mwimbo wetu mkuu kwa
Nimwone Yesu Mwokozi wangu, nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Basi Mungu awabariki sana. Mwema, tunasema asante kwa sababu ya neema yako na upendo wako wa pekee. Wawili kizimbani, mmoja huru, ndio mkate Yesu Kristo ambao unahitaji kutufundisha katika mchana wa leo na jioni ya leo. Endelea kwa nasi, fungua akili zetu za msikilizaji na watu wote wamewafika mahali hapa na ambao wanatusikiliza. Yesu Kristo popote pale walipo, kawapatie nguvu na uwezo na Roho Mtakatifu akaongee nao ndani ya mioyo zao, ili hatimaye wakapate kuguswa na mkate au somo ambalo Yesu Kristo alitoa katika jioni ya leo. Tunasema asante ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Wawili kizimbani, mmoja huru.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, maana kinywa cha Bwana kimesema haya. Kama mkikataa, mtaangamizwa kwa upanga, asema Bwana. Isaya sura ya kwanza aya ya 18, 19 mpaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Umukama asimwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Rabi husina kule wakati.
Abi Husina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Takbir. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tumepata neema na baraka tena katika jioni ya hii ya leo. Muumbaji wetu ametupendelea tena sisi watoto wake, ametujalia neema bure kubwa na ndogo ndogo. Hatimaye tena tumekutana katika viwanja hivi kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mungu wetu mtakatifu atukuzwe sana kwa ajili ya wale wawezeshaji na wasilisho lao. Somo la afya tumeelekezwa tuishi vizuri. Sitaki kuingia sana maana mimi sio mwezeshaji wa somo hili wala sio professional, lakini 75% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Sasa swali, umekunywa maji au unasubiri mpaka uandikiwe? Ama unasubiri ukatundikiwe madripu ya kutosha? Maana ukikutwa na hali mbaya utashughulikiwa, na unaweza ukapungukiwa damu ukaelekezwa vitu vya kutumia, lakini ukipungukiwa damu, ukipungukiwa maji ni haraka. Kwanza maji yakiisha haraka sana unaelekea elekea. Yaani ukisikia mtu ambaye yuko mahututi na wewe ambaye hunywi maji, kuna saa unawezekana uko hapo lakini uko nusu nusu. Kwa waliokufa haujafika, lakini kwa walioko hai kama unaaga uhai hivi. Uhai wa mwanadamu ni pamoja na maji. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna dawa yoyote wala hakuna ugonjwa wote utakaougua daktari akwambie usinywe maji.
Amina.
Utaambiwa kunywa maji mengi, jitahidi kula chakula, fanya mazoezi, lakini maji ni jambo la kwanza. Na ndio maana waliozidiwa dozi ya kwanza wanayoanzishwa ni maji yamechanganywa na mchanganyiko wao wa kidaktari ambao unakwenda kufufua vinavyokufa. Lakini mwezeshaji mwingine amegusa, ndugu yangu, jirani yangu ni nani? Kumbe wewe mwenyewe ni jirani yako. Hebu mwangalie jirani yako hapo, mwambie jirani yangu ni nani? Usimuli, atakujibu tu kwamba ni wewe, kumbe yeye mwenyewe ni jirani yake alafu hajijui. Mimi sijahusika huko kufafanua, maana lina mwezeshaji hilo somo. Mungu natuwezeshe. Na maandiko yanasema tusiwe wasikiaji tu, tuwe watendaji. Tuhame kwenye maneno, tuende nini kwenye vitendo. Mungu wa mbinguni atubariki sana.
Amina.
Jana tulijifunza somo lililokuwa linaeleza kiumbe mmoja ambaye alipendelewa sana, alitengenezwa vizuri kwa uzuri, akawekewa vitu vizuri. Yaani yeye hapakuwa na taa kwamba taa lazima iwashwe, akiwepo mahali basi, akiwepo mahali ambapo kuna watu wamekata tamaa, muonekano wake tu. Maana kinywa cha Bwana ndicho kimenena.
Amina.
Wawili kizimbani, mmoja huru. Unaweza kujiuliza ni nani? Hata mimi simjui. Ambaye yuko huru simjui, na ambaye wako kizimbani siwajui. Na hapo hapo kizimbani walipo, wengine wanajimamafai, wanasema leo watajua, nitajitetea, nitajinyoosha. Lakini wako kizimbani. Mwaka mmoja ilitokea ajali. Ilitokea ajali kwenye barabara, kwenye migawanyiko ya barabara pale kwenye jiji la Dodoma, kabla haijaitwa jiji la Dodoma. Waliotoka Dodoma wanaweza wakaelewa, lakini waliotoka kwenye miji pia mikubwa, hata miji ya mikoa, miji ambayo ni manispaa, bado kuna sehemu ambazo kunakuwa na ile tunaita roundabout junction, sehemu za makutano ya barabara zinatawanyika. Kwa mfano ukienda kwa hapa Tanzania, ukienda pale Dar es Salaam, kuna sehemu ambayo imeboreshwa sana, wametengeneza kwa sababu ya wingi wa watu na kukwepa ajali, wametengeneza kitu kinaitwa flyover. Magari mengine yakifika hapo ili yaachane, mengine yanadumbukia chini yanatokea upande wa pili, mengine yanayokuwa yako chini yanapanda yanatokea juu. Mwaka fulani nikiwa pale Nairobi mwaka 2017 nilikuwa nimeenda mikutano, nilienda sehemu inaitwa Kisii. Kisii iko karibu na huko kanda maalumu, iko karibu na kule Musoma, iko karibu na kule mkoa wa Mara. Basi nikapita kutoka barabara ya Nairobi, kutoka barabara ya Mombasa. Barabara ya Mombasa ni barabara kubwa. Barabara ya Mombasa kuna mahali ni barabara tu ya kawaida, yani highway inatoka Nairobi kwenda Mombasa ama Mombasa kwenda Nairobi. Lakini kuna mahali wenzetu wameboresha sana. Sehemu nyingine ina kona kubwa ama ina mlima, barabara zinakuwa 3 mpaka 4, na hapo ni barabara ya hapo sio kwamba ni mjini, ni sehemu ambayo tumeboresha. Lakini tulipofika kwa mara yangu ya kwanza nikakutana na flyover ya jiji la Nairobi. Nikajaribu kuangalia, nikajisahaulisha kwamba nisioneshe kwamba ni mshamba, lakini ushamba bado uliendelea tu kuwepo kwamba ninachokutana nacho ni kipya. Nikasema kama ningekuwa dereva hapa ningetafuta parking ya haraka nikajisalimishe kwamba mimi hata leseni nilionayo ni feki kwenye jiji la Nairobi. Hadi nimeshuka kabisa, nikaangalia nikasema hapa kujifunza lugha nyingine ya kabila fulani hata kama ni ngumu ni rahisi kuliko hii hali. Maana hata hivyo wenzetu wanaingia kwa kasi, yani mwendo wa kuingilia jijini ni spidi 60. Hapo ni mjini. Sasa niambie huku kwetu hapa tu hapa Muleba hapa unaweza kukuta mahali umeandikwa kibao kwamba spidi ziwe 50 mwisho. Na hapo sio jijini. Sasa wenzetu jijini mwendo ni huo. Na wakati tunasafiri kutoka sasa hapo Nairobi kwenda Kisii, yalinishinda. Mmoja aliyekuwa anavuka barabara kwa miguu alinihadithia, aliona maajabu. Kwenye keep left gari zikiwa zinapishana, mmoja katika hali ya ushamba ama huenda katika hitilafu ya gari akaonyesha indicator zake, akawasha kwamba naenda kushoto. Kumbe amebonyeza naenda kushoto, ikabonyezeka naenda kulia. Kwa hiyo akamwashiria mwenzake kwamba anaenda kushoto, kumbe anaenda kulia. Kwa hiyo yule mwingine naye alipoona mwenzake anaenda kushoto, akajiaminisha kwamba kuna usalama, akazikanyaga ile accelerator vizuri, akashika na usukani akijiamini yuko sahihi. Wakakutana uso kwa uso, magari yakasalimiana, ikatokea ajali kubwa, watu wakaumia, wakaja watu kusaidia walioumia. Mmoja kati ya walioumia wanasaidia watu, kati waliopata ajali, anawasaidia watu, anawafariji, msiwe na wasiwasi, hata serikali inatuona, tutatibiwa. Akawapa watu matumaini ya kutosha. Anawapa watu matumaini, anasema sasa basi nyanyuka tupandishwe kwenye gari. Kumbe mguu umepondwa pondwa, yani umekuwa kama umesagwa sagwa mifupa na mishipa na misuli na mifupa imechanganywa, huwezi kujua mfupa ni upi, hujui nyama ni ipi.
Mguu unazunguka, ukipeleka kushoto unabisha, unasema nakwenda kulia, ukipeleka kulia unasema nakwenda kushoto. Ameharibikiwa, lakini alikuwa anawapa watu matumaini. Baadaye wanashangaa yeye ndio akwenda kukatwa mguu. Wawili kizimbani, mmoja huru. Unaweza ukapata picha kamili katika somo hili, na tutampata ambaye wako huru na tutapata ambao wako kizimbani, na wale wako kizimbani huenda wakaonyesha unyenyekevu, wakaonyesha utii, wakaonyesha kujuta makosa yao, alafu mwisho hakimu akatoa, mwamuzi akatoa hata angalau rehema kidogo. Tuangalie maandiko anasemaje. Nini? Ni lini na ni lini, wapi Mungu aliumba siku? Mungu aliumba siku wapi na lini? Maana kama mimi na wewe tuliumbwa, hata siku ziliumbwa. Na Biblia inasema kwamba kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana 1 aya ya 1 mpaka 3 anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwa Mungu, na huyo neno alifanyika Mungu, na hakuna kilichopo ambacho kingeumbika kama asingekuwepo. Kwa hiyo kama basi ni hivyo, kila kitu kilikuwepo kwa sababu kuna mwanzilishaji, kuna chanzo. Kwa hiyo tukiangalia tutaelewa vizuri. Na nikaanzisha Mwanzo sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 2. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ni kitabu kilichoandikwa na Nabii Musa. Ni moja kati ya vitabu ambavyo katika vitabu hivyo viko kwenye orodha ya vitabu vya Torati. Viko kwenye orodha ya vitabu vya Torati, Torati ya Musa. Sasa Mwanzo 2:1 mpaka 2, neno linasemaje?
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake Lote.
lote.
Sio kwamba zilimalizika kwa kutoweka, zilimalizika ama zilikamilika. Zilimalizika kwa kuumbwa mbingu na nchi. Zilimalizika. Zilimalizikaje? Muumbaji, Mungu wangu, Mungu wako, ambaye tulimwangalia juzi kwamba ndiye msanii, huyo ndiye aliyeumba. Ndiye aliyeumba. Na aliyejua kwamba aliumba, mstari wa 3 unataja, hausemi tu Sabato, hausemi Jumanne, hausemi Jumatano wala Alhamisi, unataja kwa siku. Siku kwa kibibilia hapakuwa na Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hapakuwa na mosi, mbili ambayo ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. La, zilikuwepo katika ratiba ya uungu. Ilikuwa siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ya kwanza ilipokamilika, Biblia inasema Bwana Mungu akaona kazi yake aliyoumba na kufanya kwamba ni njema. Mwanzo sura ya kwanza utaitembea nayo. Alipoona siku ya kwanza imemalizika na kazi yake ya siku hiyo, akaona ni njema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Sasa tunasafiri tuone mpaka kwenye siku ya saba imekuwa kwaje. Mwanzo 2 mstari wa 3.
Mwanzo 2 mstari wa 3, neno la Mwenyezi Mungu linasema, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema Bwana Mungu akaibariki siku ya saba. Hiyo siku ilipewa upendeleo. Jambo la kwanza aliibariki. Alafu jambo la pili akaitakasa. Lakini kana kwamba haikutosha, akastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kustarehe tu, akaacha kufanya kazi aliyoomba na kuifanya, maana kuifikia utimilifu. Na ilikuwa angekuwa na uwezo wa kusema siku ya kwanza iwe siku ya ibada kwa ratiba yake, tusingemhoji, maana ndiye muasisi. Lakini ikafika siku ambayo anaita siku ya saba, akaibariki, akaitakasa, Alafu akastarehe. Kwa hiyo siku hii ni siku maalum, ni siku iliyotengwa rasmi tofauti na siku zingine. Aha, sasa kama hii siku ilitengwa rasmi, ni kwa nini siku ya Sabato inatakiwa kuwa takatifu kuliko siku zingine? Labda hizo siku zingine Mungu anafanya nini? Hizo siku Mungu yuko likizo, ni siku anakuwa ana holiday, ana likizo fupi. Hiyo siku ana kazi za kiofisi ambazo hazitakiwi kuwa za muunganiko wa wasikilizaji kwenye halaiki. Hizo siku hataki kuonekana. Hizo siku anakuwa wapi? Anakuwa na vikao. Hebu tuisome Biblia iseme yenyewe, Kutoka 20:11. Kutoka 20:11.
Biblia Takatifu katika Kutoka 20 mstari wa 11, neno la Mwenyezi Mungu linasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe anasema kwa siku sita muumbaji wa mbingu Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo kwa siku sita. Siku ya saba hakufanya kazi yoyote zaidi. Kwa siku ya ibada, ilikuwa siku ya kustarehe, ilikuwa siku ya ibada, ilikuwa siku iliyobarikiwa, ilikuwa siku tofauti na siku zingine. Sio kwamba siku zingine zimelaaniwa, yeyote asiye akafikiria siku zingine hazijalaaniwa, ila zilikuwa siku za kazi. Na ndio maana neno la Mungu tulisoma jana na hata leo hapa tunakumbusha kwamba kwa siku sita Mungu alifanya kazi. Katika siku tofauti na siku ya saba fanya kazi kwa siku sita tofauti na siku ya saba. Soma kwa siku sita tofauti na siku ya saba. Fanya biashara kwa siku sita tofauti na siku ya saba. Safiri kwa siku sita tofauti na siku ya saba. Fanya chochote, fanya ujasiriamali kwa siku sita tofauti na siku ya saba. Fanya vikao kwa siku sita tofauti na siku ya saba. Fanya harusi, fanya sherehe, fanya tafrija, fanya chochote, bora kwa kufuata miiko ya Mwenyezi Mungu aliyoelekeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na sio hiyo tu, fuata pia na miiko ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo hata hiyo kauli mbiu yake inasema kazi ifanyeje? Iendelee. Ila iendelee kwa kufuata miiko ambayo ni miiko isiyovukwa na kiume chochote, mwenye madaraka yoyote, mkubwa yeyote, mwenye sifa yoyote, mwenye umaarufu yoyote. Zaidi usimvuke Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe fanya unayofanya, ila kwa kufuata maelekezo.
Haleluya.
Wawili kizimbani, mmoja huru. Hatujamjua ni nani mpaka tufike mwisho wa somo. Bwana atatuonyesha ni nani. Fahamu kwamba Sabato ni ukumbusho wa uumbaji. Muumbaji alionyesha kuwa kuitunza Sabato kwa mwanadamu anapaswa kukumbuka kuwa Mungu wa kweli aliye hai ndiye muumbaji wa vitu vyote.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba hakosolewi, hasahihishwi, ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuliangalia juzi kwenye kioo, tuliangalia kwenye Zaburi 19, neno la Mungu likasema kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu, humtia mjinga hekima, humpa asiyejua kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kama ni kamilifu, hakuna chochote cha kumkosea.
Amina.
Mwanazuoni mmoja alijaribu kumchunguza Mungu, akajaribu kumtafuta kasoro zake, akakosa. Mwanazuoni huyo akasema hivi, sikiliza, akasema laiti kama leo kungekuwa na mtu ambaye tunaita ni mkweli, tungesema ni mjuaji, tungesema ni msomi, angekuwa profesa labda ambaye anajua kujibu kila swali. Yaani watu tunasema huyu ni top, hakuna swali linaloshindikana kwake. Basi kama Mungu angekuwa na upungufu, huyo tunayemsifu kwamba ana akili sana, ndio angekuwa upungufu wa Mungu. Yaani watu wanasema bwana huyu jamaa, yaani huyu ni Concorde ameshindikana, ni bingwa. Huyo bingwa ambaye tungemsifia kwamba yuko juu ya viwango, tunamsifia na umaarufu wote.
Kama basi Mungu angekuwa na mapungufu, hiyo akili ya huyo mtu tunayemsifia kwamba ana akili ndio ungekuwa ujinga wa Mungu. Lakini basi Mungu hana ujinga, Mungu hana upungufu, ni toshelevu, ni yote katika yote. Ndio maana wanasayansi walipojaribu kuchunguza uwezo wake, wale ambao wamejiachia mikononi mwake kwamba watawale, wakaweka uzoefu wako chini, wakasema Mungu akamwita mmiliki wa sayansi, own science. Yaani kwamba yeye yuko juu, ukichunguza bado anakuwa chini, yeye anakuwa juu tu. Yaani ukisema umepanda umesoma sana, bado anazidi kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hakosolewi.
Hakika.
Sabato ilichukuliwa kuwa siku ya mataifa ya kuabudu, labda ilichukuliwa siku ya mataifa fulani, siku ya ukoo fulani, labda siku ya watu wanaotoka mkoa wa Kagera, siku ya Wahaya, siku ya Wahangaza, siku sijui ya watu kutoka kule Kigoma, Waha, siku ya watu wanaotoka sijui kule Sumbawanga, siku ya watu wanaotoka kule Kilimanjaro, siku ya watu wanaotoka labda mkoa fulani, siku ya watu wanaotoka bara fulani, wanaotoka nchi fulani. Hebu tuangalie neno liseme lenyewe. Kama ilikuwa siku ya mataifa ya kuabudiwa, ya ibada ya mataifa fulani, tutajua. Kama haikuwa siku ya watu, ilikuwa siku ya Mwenyezi Mungu, tutajua. Hebu tuangalie Walawi, mambo ya Walawi 23:3.
Neno la Mwenyezi Mungu katika Biblia Takatifu, Mambo ya Walawi 23:3 linasema, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Haleluya.
Amina.
Mwenyezi Mungu anasema mtafanya kazi kwa siku sita. Kwa siku sita mtafanya kazi.
Kazi.
Lakini siku ya saba ni siku ya kustarehe, ni sabato ya kustarehe kabisa. Kabisa, ya kustarehe kabisa. Ni kusanyiko takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani hakusema tu ni siku ya kustarehe, ni siku imeitwa jina siku ya Sabato, na pale tulianza kuiona kwamba inaitwa siku ya saba, ni sabato ya kustarehe kabisa. Na siku hii kwa wale, kwa kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo anasema alitoa kwa watu wake kuwa kama taswira ya ukumbusho wake. Na siku hii ina miiko, maana ni ya Mungu. Ina mipaka, maana ni ya Mungu.
Amina.
Ina mipaka, maana ni ya Mungu.
Amina.
Ameitoa kwa nani? Kwa mwanadamu, hajatoa kwa wanyama. Ndio maana sisi tuna lugha tunayoongea tunaelewana. Mungu wetu akiongea anaongea hata na wanyama wanasikia. Wanaokaa baharini pia wanaisikia. Wanaokaa nchi kavu wanaisikia. Kama huamini muulize Yona. Yona ameingia kwenye usafiri aliyolipia nauli, akaingizwa kwenye usafiri ambao kulipia nauli, na ule usafiri muumbaji akauruhusu, akaongea na lugha ya samaki kwamba samaki wewe umezoea kukaa ndani ya maji, leo utasafiri, ukifika Ninawi utapika mzigo uliobeba, maana amebeba ujumbe wangu, akapeleka. Alafu samaki aliyotapika akamaliza, akarudi. Sijui alirudi akavuliwa, sijui ilikuwa kwaje, vyovyote, ila alikamilisha alichotumwa. Lakini unajua kwamba Mungu ana uwezo mkubwa. Aliongea pia na wanyama na wadudu kipindi kile cha gharika, akamwambia gharika itakuja, ondokeni, nendeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna usalama nimeuandaa mahali. Na saa hizo wanadamu wana wadudu na wanyama, lakini wakafika Nuhu alipoona akajua nimepewa mipaka siwaui. Na wao wakimwangalia Nuhu wakasema hatukudhuru, maana huku wokovu unapatikana kwako leo. Lakini kana kwamba haitoshi, muumbaji ambaye ameweka hayo kwa wanadamu anajieleza vizuri kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 20:12. Ameelezaje msomaji?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema katika kitabu cha Ezekieli 20:12, Biblia Takatifu inaandika, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye.
20:12 Ezekieli. Tena naliwapa sabato zangu, naliwapa, yani sio kwamba nawanyang'anya, niliwapa tayari.
Anataka kutukumbusha kwamba endelee kuzifanyia kazi, maana hata hivyo ni ishara. Kumbe sabato ni ishara, siku nyingine sio ishara. Siku ya saba ni ishara, yaani ili kuonyesha kwamba mimi natakaswa. Maana hata hivyo sabato ya Mungu anasema alitakasa. Kwa hiyo anayeitunza naye anafanyaje?
Anatakaswa.
Anatakaswa, ili ujue kwamba mimi ndimi muumba wako nikutakasaye. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yaani kumbe nikitunza siku hii natakaswa. Kwa maana nyingine nina takataka za uchafu, nina takataka za dhambi, nina takataka za hatia, nina takataka za kila namna, nina vikatisha tamaa vya kutosha, nina hofu, nina woga, ninatakaswa.
Amina.
Nikitakaswa ninasafishwa nia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Nasafishwa nia. Kwa maana nyingine nafanywa kiumbe kipya. Kuna mtu hapo amenuna, anasema mimi sio kiumbe kipya, amenuna, kunja sura.
Haleluya.
Kunja sura, ukubali, ukatae, bado ukweli ni huo kwamba ukitunza, ukishika sabato ya Mungu kwa uaminifu, unasafishwa, unatakaswa, unaoshwa, unakuwa mbali na hatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakuwa mbali na hatia. Lakini muumbaji huyu si wa kawaida. Kadri tunavyojifunza somo hili, ninajisikia wakati mwingine kama nipige kelele za furaha, nishangilie, hofu izidi kukaa mbali, maana anaahidi nikiwa mwaminifu, anaahidi ukiwa mwaminifu. Mungu mwenyewe anajitaja kwa kuweza mimi. Akisema mimi, anatoka sasa kwenye kauli ya kuwasilisha kwako, anakurejesha kwamba anayeongea na wewe hata sasa unayosikiliza sio mimi, maana hata wewe unasoma imeandikwa, anayesema mimi ndiye mwenye sabato, anayesema mimi ndiye amekuumba, anayesema mimi ndiye amekukomboa, anayesema mimi ndiye ana ahadi ya uzima milele kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amua kukutana na huyo kidume, kukutana na huyo ambaye ni muweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni mara ngapi waliokombolewa watakusanyika kumtukuza Mungu? Ni mara ngapi watakusanyika? Labda leo tumekusanyika, kesho kutwa.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na njia yenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata sabato, mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Takbiri. Takbiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hizi ni kauli ambazo ni za kiroho. Ukisikia takbiri maana yake unasema Allahu Akbar. Allahu Akbar ni sifa au kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unaonyesha kwamba sio mambo ya kimtu hayo, sio mawazo ya mtu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda, Basi neno la Mungu nasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana.
Tumfuate.
Isaya ameongea kitu kinaitwa kauli taarifa, analeta ujumbe alafu una muhuri kwamba mimi msiniulize sana, sihusiki, ni mjumbe ambaye siuawi, nimeleta ujumbe wao mwenyewe. Anasema ndivyo anasema, asema Bwana, ndivyo na uwezo wenu na jina lenu litakavyokaa. Aha, kumbe ili niwe mwaminifu, uzao wangu na jina langu kuna ahadi kwamba litadumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Litadumu, lakini kwa mipaka, kwa mipaka, kwamba itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote, wanadamu wote, huenda hujasikia, wanadamu wote, ni wewe ninaongea na wewe, wewe unasikia, hata mimi ninaniambia ni wewe uliyeko dukani unayenunua, ni wewe unayeuza, ni wewe unayetembea barabarani, ni wewe ambaye uko shambani, ni wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi. Biblia inasema wanadamu wangapi?
Wote.
Wote.
Kuna mtu hajakaa vizuri, amekaa akasema ni wale, na yeye yupo. Hata kiziwi yupo, hata kiwete yupo, hata ambaye hayuko hapa hasikii bado yupo. Biblia inasema wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine, watakao kuja kuabudu mbele za Bwana, watakao kuja kuabudu mbele za Bwana wanatakiwa kuja kwa maelekezo.
Amina.
Wale ambao wana magari, wale ambao wana mapikipiki, wale ambao wana mamitambo, wale ambao hata wana televisheni, wale ambao wana hata simu hizo walizonazo, kuna kitu ambacho kinaitwa mwongozo ama kanuni ya matumizi ya hicho chombo ulichonacho. Wewe gari umeandikiwa kwamba hii gari kwenye tenki hapa inawekwa petroli. Anasema bana, kwa vile mimi nina pesa ndogo na labda petroli imepanda bei, bana leo nakwenda kuweka diesel. Utafanikiwa ukiweka kwenye tenki litakula, litakunywa mafuta vizuri. Wewe twende huko kupeleka kwenye status, nenda upige status sasa, washa. Ukiwasha inakukatalia. Inaanza kukwambia sitaki, na inatetemeka kabisa injini. Ukipiga inakwambia sitaki, umekosea. Alafu wewe jichanganye. Nenda kule kwenye rejeta. Ile zinazotumia rejeta zile gari, hata mapikipiki hapo wanaotumia, lakini ni machache haya mapawatila na mapikipiki tena mengine ndio wanatumia na bajaji zingine. Wewe nenda pale mahali pa kuwekea petroli ama diesel, sema bwana mimi nimepigwa kweli kweli, jua limewaka mpaka mfukoni kumewaka jua. Kwa hiyo nasema ngoja niende kwenye bomba nikadumbukize niweke maji kwenye tenki la mafuta, alafu nenda uliwashe, litakupandishia mabega kabisa. Sitaki, ukipiga linakataa. Kanuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwenyezi Mungu anapotuelekeza watoto wake, nimetumia mifano tu ya mirahisi ambayo tunaweza tukaiona, ili watoto wake tusidanganyike, ili tusihadaike, ni lazima tunapokwenda kwenye ibada, tunapokwenda tunasema kwenye ibada, tuhakikishe tunafuata ibada elekezi.
Amina.
Ibada elekezi kaelekezaje?
Amina.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Haleluya.
Vigezo zingatia. Amesema wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wote
Watakuja siku gani? Sabato hata sabato, mwezi hata mwezi, wanadamu wote.
hata hata mwezi wote.
Kwa hiyo unaweza usiposema kwamba unasali kwa kufuata maelekezo siku ya Sabato, umekana utu wako, umekana kwamba wewe hauko kwenye kundi la wanadamu.
Hakika.
Hayo tunaongea kwa sababu ni maneno ya Mungu, sio kashifa. Hatukashifu dini, tunaweka ukweli wa andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Yesu alisema mtaijua kweli, na hiyo kweli itaweka namna gani?
Huru.
Sasa kuna mafundisho, kuna maelekezo ya dini na ya dhehebu, hatuyagusi. Hatugusi dhehebu la mtu wala dini ya mtu. Tunagusa ukweli wa Biblia. Ukweli na ukweli peke yake ndio tunaoweka mbele za watu ili utusaidie tutambue. Kwa hiyo ili nirudi kwenye miongozo, nirudi ili Bwana aridhie, ili Bwana akubali, lazima nirudi kwenye mwongozo mkuu. Isaya 29:13. Isaya anasemaje? Isaya 29:13.
29:13. Kitabu cha Nabii Isaya, neno la Mwenyezi Mungu linasema, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kichwa chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa.
Wanadamu wana kicho cha heshima ya midomo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine tunaanza kuongea mpaka tunapiga zile kiki za pikipiki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hazisaidii kama hujafuata maelekezo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine hizo lugha tutaziangalia kesho, tutaangalia kesho au kesho kutwa, masomo yanayoendelea. Anaanza kusema sina raba leta ndala, haina shida, haisaidii. Rudi bado kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Wanadamu wangapi?
Wote.
Mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Biblia inasema ibada yao ni nini? Ni bure.
Maagizo.
Ni mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu.
Damu.
Na watu wengi leo tunapenda kutafsiriwa, tunapenda kutafsiriwa, tunapenda kuelekezwa. Baba askofu, sasa hapa nifanyeje? Baba mchungaji, hapa ninapata shida ya utata, nasoma sielewi. Wakati mwingine naambia acha, ukisoma utachanganyikiwa, acha. Na wewe unatoka unasema kwa kweli baba, nashukuru sana baba, umenisaidia, umenitoa kwenye changamoto, nilikuwa sijaelewa. Usisome Biblia, wewe utachanganyikiwa. Bado neno linasema wanadamu wangapi? Wote. Kwa hiyo kama wewe utasubiri utafsiriwe, utasubiri wakati una meno ya kutafuna, unasema nitafunie, mwenzako anapata kupata ladha ya kile anachokitafuna, alafu akimaliza anatafuna, alafu anakutemea mdomo na kuambia meza, alafu anasema siwezi kumeza. Sasa amekusaidia nini? Ana meza yeye, unabaki masikini kapuku wa mwisho kiroho, mbilikimu wa kiroho, mwenzako anazidi kushiba, anakudanganya, anakuwa makapi. Soma neno la Mungu, tii neno la Mungu ambalo linasema wanadamu wote.
Wote.
Isaya ameeleza mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Muumbaji yeye anapoangalia anasema ibada hii ni bure. Yaani wewe mwisho wa siku umefanya kazi, umevuja jasho, umepoteza muda, unakwenda wakati wa kudai ujira, unayefikiria kumwambia ni kweli kazi umeifanya, lakini sina mkataba na wewe. Ni kweli kazi umeifanya, si kwa kufuata maelekezo yangu. Kwa hiyo kazi yako uliyofanya, nashukuru umefanya kazi, umevuja jasho. Ulichokifanya tu ulikuwa unavuja jasho kwa ajili ya kutoa magonjwa ya sukari ndani ya mwili wako, kwa kutoa magonjwa mbalimbali kwa vile umevuja jasho, lakini sina mshahara. Umetoka umechubuka mikono, umekaa ukikaa tegemeo lako ukifika kama nitapata kitu fulani. Andiko linasema ibada yako ni nini? Bure.
Bure.
Hebu tusome Biblia inasemaje kwenye kitabu kile cha Marko 7. Marko 7 aya ya 6 na ya 7. Iko kauli ya Yesu mwenyewe alisema. Marko sura ya 7 fungu la 6 na la 7 na la 8. Iko kauli ya Yesu mwenyewe alinukuu kumhusu Isaya. Alisemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 6, neno la Mwenyezi Mungu nasema, akawaambia, Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki.
Anasema Isaya alitabiri juu yenu nini wakina nani?
Ninyi wanafiki.
Tembea.
Kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea, endelea.
Amina. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa utashangaa, na kuna kauli inasema kwamba usipoamini ya Musa utaamini ya nani? Ya Firauni. Yaani maandiko yanasema vizuri, kuna watu wa Mungu, watu wa Mungu, maana Mungu ana watu wengi, ana watu wengi na wote ni mali yake, wazuri na wabaya. Wako watu ambao wanasema agano la kale limepitwa na wakati, sisomi. Yesu amelinukuu. Yesu amenukuu Isaya 29 aya 13, ameinukuu, anasema Isaya alitabiri vyema juu yenu wanafiki. Wanafiki ni watu gani? Anakuchekea, anakuchekea mpaka unaona koromeo la kumwongezea chakula, unahesabu meno 32 kama na mapengo unayaona, alafu ukigeuka upande wa pili anaanza kukufyonya, anaanza kukupuuza, anaanza kukudharau. Biblia inasema wanafiki ni wale ambao wanajua ukweli na hawauishi. Anasema alitabiri vyema juu yenu wanafiki ambao mnafanya ibada ambayo kichwa chake kiko kwenye midomo, hakiko moyoni. Ibada ambayo mafundisho yake ni maagizo ya wanadamu. Ni kikundi fulani wamekaa wakajadili, wakasema tubadilishe, tufanye hivi, tuwapelekee hivi, na ukawekwa kwenye kachombo hako, ukawekwa ndani. Kwa vile anaongea ni mchungaji, kwa vile anaongea ni kiongozi, kwa vile anaongea ni mtu ambaye tumemwamini, ni mtu ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu. Ukiangalia sema hapa ndipo tumefika, hapa ndipo tumefika, hasa hapa ndio penyewe. Kuna kauli mbiu kipindi fulani RTD ambayo sasa hivi ni TBC, walikuwa wanakasalamu wanasema RTD ndio mwisho, ukifika umefika, utoke uende wapi? Yaani muumini amekaa akishasikia kiongozi anaongea basi Anasema sawa, ndio hivyo hivyo, sasa ndio hivyo baba. Sikiliza, siku fulani mhubiri mmoja alifika kwenye ibada kama tulivyokaa, akaanza kuhubiri. Alipohubiri macho ya na tamaa za kimwili zikamkuta. Wakati watu wamekuja kwenye ibada, akaangalia kushoto na kulia, wakaingia watu wa namna tofauti tofauti. Akaangalia mwanamke mmoja akasema, huyu sijui kaolewa. Kuangalia hata alivyovaa na akaangalia, huyu anaweza ameolewa. Sasa nitafanyaje nimpate huyu? Alipokuwa anahubiri akaanza kusema haleluya, haleluya, haleluya. Watu wakaitikia, akasema Bwana amesema na mimi, Bwana amesema na mimi. Wangapi wanajua kwamba Bwana amesema na mimi? Watu wakamkodolea macho, wakamfuatilia, akasema Bwana amesema wewe mwanamke, ili uweze kuishi, ili mume wako asije akapata majanga, uwe mke wangu wa pili. Haleluya, haleluya. Mwanamke aliposikia hivyo akasema, sasa mtumishi wa Mungu, kama Bwana amesema mimi nifanyeje? Akamgeukia mwanaume akamwambia, haleluya, Mungu amesema ukileta ubishi nikwambie kwamba leo utakuwa marehemu. Asema mchukue tu tena, ukisema hata kama unataka hata muumini mwingine na yeye uchukue wa kwake, hata yule binti yangu amekuwa mkubwa ana mchumba, ukiona kwamba hata anakuvaa mchukue naye. Haleluya. Ha. Watu wanadanganyika kwa vile tukaongea, kapiga kakaa kiongozi, ameshika Biblia kwa kutumia mgongo wake, kwa kutumia unyama wake, kwa kutumia hila zake, akaanza kummezea mate, akamchukua yule mwanamke, akamchukua ndani. Sasa wakati mke wake anaanza kubabaika kwamba nini kimetokea, akamwambia haleluya, Mungu amenionyesha ukiwa na wivu tu kwa ajili ya mwanamke huyu, wewe usiku huu unakuwa maiti. Unasemaje? Akasema haleluya, mume wangu mchukue tu, roho inaniuma lakini nifanyeje? Hebu sikia, kana kwamba haitoshi, yule muumini, yule mhubiri anaendelea, alikuwa na makanisa sehemu tofauti tofauti, akafika tena mahali, haleluya, wewe binti, Bwana amenionyesha wewe ni lazima nikutoe nuksi. Wewe una nuksi, wewe una mkosi. Sikiliza wewe, ili upone, ili uwe na akili, ili ufaulu, ili majini yatoke, ni lazima niyatoe kwa kufanya ngono na wewe. Binti akasema, sasa kama Mungu amekwambia mimi nifanyeje? Nakubali, mtakatifu wa Mungu. Akamfuata baba yake mzazi, Mungu amenionyesha huyu binti yako leo ahame aje nyumbani kwangu, awe anafanya usafi na kunipasia, vinginevyo ukikataa unakufa. Akasema haleluya, mchukue tu. Ha. Wako watu tunasubiri kuambiwa, tunasubiri kuambiwa, unasubiri uambiwe, unasubiri utishiwe. Anayekuambia hayo hana dondoo. Yaani anakuambia tamaa zimemwaka, anabandika huko huko, anakugeuza geuza kama anakukaanga. Kwa sababu sasa wengine tumekuwa take away. Tukome kudanganywa, turudi kwenye mwongozo mkuu. Mungu anasemaje? Tufuate anachosema Mungu. Iwe tumepigiwa kura ya ndio, iwe tumepigiwa kura ya hapana, bora Mungu kasema fuata uokolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanaume huyo akadanganya. Sikiliza, ni nini kulingana na Biblia Sabato inaanza? Ni lini kulingana na Biblia Sabato inaanza? Hebu tuangalie Biblia inasemaje. Mwanzo 1 fungu la 5.
Biblia Takatifu, Biblia Takatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5, neno la Mwenyezi Mungu linasema, Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Mwanzo 1:5.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ngapi?
Moja.
Kwa neema ya Mungu, Mungu anayetupenda hataki tukae kwa kuhisi. Inakuwa jioni, yani kama leo jioni jua likizama, hesabu ya Mungu ya uumbaji inahesabu kwamba limekuwa jioni mpaka kesho jioni. Mida kama ile jua likizama, hakuna kuangalia saa kwamba sema saa ngapi. Ni jua likizama mpaka jua kuzama, siku imepita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu soma mstari wa 8.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema mstari wa 8, Mungu akaita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Haleluya.
Amina.
Siku ya pili, jioni, asubuhi, asubuhi, yani ikiwa jioni jua likizama inahesabika ile saa 1 ile sijui saa 2, bora giza limekuja mpaka kesho tena jua linapokoma tena siku nyingine inaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msomaji hawa 13 wanasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Neno la Mungu linatuambia hayo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Ratiba haijabadilika. Soma mstari wa 19.
Naam, neno la Mwenyezi Mungu linasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya ngapi?
Ya nne.
Hesabu ya Mungu ni siku ya nne. Aya ya 23 anasemaje?
Neno la Mwenyezi Mungu linasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. 31.
Ndiyo, neno la Mwenyezi Mungu linasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ni jioni hata jioni. Uthibitisho wa jioni hata jioni, Walawi 23:32. Mambo ya Walawi 23:32.
Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 32 neno linasema, itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi wakati wa jioni.
Sawa.
Tangu jioni hata jioni mtaishika hiyo sabato yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni hata jioni mtashika sabato ya nani?
Jioni yenu.
Inakuwaje yenu? Kwa sababu nimefanyaje? Nimewapa. Huenda hujaelewa. Hebu soma Marko 2. Marko 2:27 28.
Marko 2:27 28, neno la Mwenyezi Mungu linasema, akamwambia, sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sabato ni ya nani? Kwa ajili ya nani?
Mwanadamu.
Mwanadamu ni nani?
Mimi na wewe.
Mwanadamu ni nani?
Mimi na wewe.
Unayesikia mwanadamu ni nani?
Mimi na wewe.
Uliyeko dukani mwanadamu ni nani? Unayeuza na kununua mwanadamu ni nani? Uliyeko barabarani, uliyeko shambani, popote unaposikia mwanadamu ni nani?
Mimi na wewe.
Jibu naipata kwamba ni nani?
Mimi na wewe.
Ni wewe na mimi.
Amina.
Biblia inasema ni Bwana amesema imefanyika sabato kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amina.
Ukikataa tu kuitii, umetoka kwenye kundi hilo la wanadamu, tutatupa mashaka, maana hata hivyo hatuamini historia ambayo inasema wanadamu walitoka kuwa manyani ndipo wakawa watu. Kwa hiyo ukikataa kutunza sabato aliyoweka Mungu mwenyewe, na Yesu mwenyewe anaeleza kwamba imefanyika hii sabato kwa ajili ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Sabato ndiyo ya kukutumikia wewe. Sabato ni faida ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usipoitunza umekaa kushoto na utaratibu huu wa Mungu, na ukikaa kushoto na utaratibu wa Mungu unashindwa lipi la kufanya. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mnalotaka mtafanyaje?
Tapewa.
Sasa umekaa kushoto na Mungu, umekaa kushoto na maneno yake, na unataka yeye akutendee nini? Lakini kana kwamba haitoshi, Kristo akiwa ulimwenguni, je, alitunza sabato? Swali. Kitabu cha Luka 4:16. 4:16 Luka.
4:16, neno la Mwenyezi Mungu, Biblia Takatifu naandika nasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Leo
Alienda siku gani?
ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Na akafanyaje? Akaingia kwenye sinagogi. Haikutosha, akapewa chuo cha nabii Isaya, Isaya 61:1 na kuendelea. Alipopewa akasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na aliposoma, kutano lililokuwepo likasikia mafundisho ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amina.
Hakwenda kupiga soga pale, hakwenda kufanya usafi kwamba kesho yake ni siku ya ibada, ama anafanya ibada maana labda jana yake ilikuwa siku ya Ijumaa, ilikuwa siku ya ibada. La, hebu sikiliza msomaji wangu, hebu tusome tuone mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje yeye mwenyewe kwenye kitabu kitakatifu kinachoitwa Qur'an, Surati Al-Baqara 2:65-66, soma.
Neno la Mwenyezi Mungu katika sura ya Al-Baqara, Qur'an takatifu nasema, na hakika mlikwisha yajua ya wale miongoni mwenu walioivunja Sabato, siku ya pumziko, Jumamosi, na tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Kwa hivyo tukayafanya hayo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja baada yao, na mawaidha kwa wacha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Takbiri. Takbiri. Neno la Mwenyezi Mungu huwa wakati mwingine wewe ukaliona kwenye mazingira tata ambayo hukutegemea linapatikana. Huenda wengine walikuwa tuyalisoma, huenda wenzetu wa Waislamu wanaifahamu la au hawajaisoma. Hilo ni neno linatoka kwenye vitabu vya namna gani? Vitabu vitakatifu. Inasemaje? Anasema tuliwakanyeni wale wasioitunza Sabato, siku ya pumziko, yani hakuficha.
Jumamosi.
Akasema juma ngapi?
Jumamosi.
Akasema juma ngapi?
Jumamosi.
Akasema lini jamani?
Jumamosi.
Juma ngapi?
Jumamosi.
Tukawalaani waliokuwa wanaivunja, tukawaambia ni wawe nini?
Manyani wadhalilifu.
Wote mikia na manyoya, alafu waweje?
Manyani.
Sasa usisubiri kuwa nyani. Mtume mwenyewe amesema, na hapa muda hautoshi. Qur'ani yenyewe ni kitabu ambacho kimejaza mistari ya kulithibitisha hili, maana ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Surati Al-Baqara imesema yenyewe, ambacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tunaiamini Qur'ani kama inavyojieleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama inavyojieleza. Maana hata hivyo si mawazo ya mtu, ni mawazo yanayotoka kwenye neno la Mwenyezi Mungu. Anasemaje? Ingawa Mwenyezi Mungu ni muumbaji na mwanzilishi wa Sabato, ni vipi alitazamwa na kupelelezwa hata siku za Sabato? Yesu alipelelezwaje? Kitabu kile cha Luka 6:7.
Kitabu cha Luka ule mstari wa sura ya 6 mstari wa 7. Biblia Takatifu, neno la Mwenyezi Mungu linasema, na waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia ili waone kwamba ataponya siku ya Sabato, kusudi wapate neno la kumshtakia. Lakini yeye akayatambua mawazo yao, akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka, simama katikati. Akaondoka akasimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waandishi na Mafarisayo walikuwa wakimvizia Yesu ili waone kwamba Yesu ataponya siku ya Sabato kusudi wapate neno la kumshitaki. Lakini Yesu akawakazia macho, akamsaidia yule aliyekuwa mgonjwa. Na Yesu sio kwamba alivunja Sabato, na Yesu akasema Sabato ni siku ya kutenda mema, ni siku ya kuonyesha ungwana, ni siku ya kuonyesha utu, ni siku ya kuwajali wengine.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kwenda shamba kwa vile unamsaidia mtu, sio kwenda sokoni maana unamsaidia mtu, ni siku ya kumsaidia mtu mwenye dharura. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa vipi Kristo alikuta maoni ya uongo juu ya kutunza Sabato? Kitabu fungu la 9, Luka 6 aya ya 9.
Neno la Mwenyezi Mungu, Biblia Takatifu inasema, ndipo Yesu akawaambia, nawauliza ninyi, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza?
Hilo swali walilikosea jibu. Ndipo anaendeleaje?
Akawakazia macho wote pande zote, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia nyosha mkono, mkono wake ukarudi ukawa mzima kabisa. Na alipokuwa mzima, alipoona uzima umerejea, akamtukuza Mwenyezi Mungu na akaendelea na ibada kama watu wengine waliokuja na mikono yao, kama watu waliokuja na miguu yao, waliokuwa wazima, naye akawa mzima na utukufu wa Bwana ukaonekana.
Amina.
Lakini tuangalie kitabu kile cha Cha Luka hiyo 16 fungu la 11, uchungu uliokuwepo mioyoni mwa wale watu ulikuwaje na Yesu aliwatendeaje?
Na neno la Mwenyezi Mungu katika Luka sura ya 6 mstari wa 11 anasema, wakajawa na uchungu, wakashauriana wao kwa wao wamtendeje Yesu.
Wakashauriana kwamba wamtendeje Yesu, walishindwa. Maana wakisema wamane kwenye kona inakuwa ngumu, na ametoka kuambia tu muda fulani kwenye Marko sura ile ya 2 aya 28 kwamba mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Son of man, mwana wa mtu. Unajua Yesu mara nyingi alipokuwa anajitambulisha hakutaka kujieleza kwamba mimi ndio Yesu mwenyewe. Wakati fulani tu alijitambulisha wakati wauaji wanamkamata kwamba mnamtafuta naye, tunamtafuta Yesu Mnazareti, mimi ndiye. Yaani hakuwa anataka kujitambulisha, ila kazi zake mwenyewe anasema kazi ninazozifanya zenyewe zinatosha kunitambulisha kwamba mimi ni nani. Sasa sikia kwenye kitabu kile cha Marko 3:6, Mafarisayo walifanya nini juu ya Yesu baada ya kutenda mema siku ya Sabato?
Biblia Takatifu kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 6, nayo Mwenyezi Mungu linaandika anasema, mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza.
Wakatoka wakafanya mashauri namna ya kumwangamiza. Kwa nini? Katoa fundisho ambalo liko tofauti na wanavyotaka, na hawajui kwamba wanaongea na mtu mkubwa, wanaongea na ambaye ana mamlaka juu ya yote. Kwenye Marko sura ya 2 ukisoma zile aya za kwanza mpaka 5 nasema mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi hapa duniani. Alafu waliposikia hayo wakamkodolea macho, hey, kulikoni? Yeye akasoma mioyo yao, maana yeye ni simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye mwenye mamlaka anaweza usiokuwa na vipingamizi. Sasa je, siku ya Bwana, Yohana mwenyewe anaelezaje kuhusu siku ya Bwana katika Roho? Ufunuo 1:10.
Neno la Mwenyezi Mungu, Biblia Takatifu katika kitabu cha Ufunuo Yohana, neno la Mwenyezi Mungu linaandika anasema, nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Mwenyezi Mungu anajieleza mwenyewe kwamba Yohana na alikuwa katika Roho siku ya nani?
Siku ya Bwana,
Siku ya Bwana ambayo ni siku gani?
siku ya Sabato,
Sabato ni siku gani? Qur'ani imesema inaitwa siku gani?
Jumamosi
Jumamosi, siku ya nini?
ya Sabato.
Ya pumziko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya pumziko
Haleluya.
ni siku ipi ambayo sheria ya Bwana inahitaji kwamba ni siku ya Bwana? Kutoka 20:10.
Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 10 nasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku hiyo ni siku ya nini? Ya Sabato. Ya nani?
Ya Bwana,
Ambayo ametoa kwa kina nani?
Kwa wanadamu.
Kwa wanadamu. Waiadhimishe kwa ajili ya nani? Ya Bwana.
Ya Bwana.
Na Bwana mwenyewe anafanyaje? Anaipokea. Na akipokea, anapokea sifa, anapokea nyimbo za shukurani, anapokea maombi, anapokea mahitaji yao, na anapokea anawarejeshea baraka, anachukua matata yao. Huyo ni muumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Amina.
Kwa hiyo siku hiyo imetengwa. Hebu tumuone nabii Isaya, Isaya 58:13 na 14, anaelezeaje kuhusu siku hiyo? Isaya anaongeaje kwa niaba ya Mungu? Na huitaja siku ya Mungu inaita siku gani?
Kitabu cha Nabii Isaya 28 58 ndiyo.
58.
Neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Isaya 58:13 na 14. Neno la Mwenyezi Mungu linasema, kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe ukitii, kumbe ukitunza Sabato ya Mungu ambayo ni siku ya starehe, ambayo ni siku ya ibada, ambayo ni siku ambayo anasema usifanye ya kupendezayo, anasema nitakuinua, nitakupeleka kwenye vilele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hutakuwa chini, utakuwa wapi? Juu.
Juu.
Anasema nitakupa urithi wa Yakobo baba Hivi swali niwaulize, hivi Yakobo alikuwa na laana ama alikuwa na baraka kwenye historia?
yako. Ana baraka, baraka tele.
Kwa hiyo ukipewa urithi wa Yakobo mnapewa laana ama baraka?
Baraka tele.
Unachagua sasa nini kinaweza kuwa cha mafanikio au hata maendeleo ambayo mtu unakuta anakwenda chini. Hata kama ataenda chini baadaye atapanda kwenda juu. Wanaochimba madini wanachimba kwenda wapi?
Na chini.
Alafu wakipata madini wanapotelea humo ama wanakwenda juu.
Wanakwenda juu.
Na wakienda juu wanajenga ghorofa zao zinakwenda chini, zinakwenda juu.
Zinakwenda juu.
Kinachokwenda chini ambacho hakipandi juu unajua ni nini? Kaburi. Hivi wangapi wanaona kaburi na walijengwa kwenda juu? Mtu akifa anazikwa kwenda wapi?
Kwenda chini.
Sasa sisi tunaomtii Mungu, neno la Mungu linasema atatupeleka wapi?
Juu.
Atatupeleka juu. Maana huko juu anataka tupatie urithi wa Yakobo baba yetu.
Haleluya.
Kwa nini usichague kurithi baraka hiyo? Anasema ukitii utakula mema ya nchi.
Haleluya.
Chagua kutii.
Amina.
Wangapi jioni wanasema, Mungu niepushe na adhabu hii, nataka nile mema ya nchi. Simama pamoja nami. Simama pamoja nami ili tuweze kupata baraka. Tunapokwenda kutafuta baraka za Mwenyezi Mungu, wewe popote pale ulipo unaweza ukasogea sogea hapa mbele kwenye viwanja hivi, unaweza ukasogea tukaomba baraka pamoja. Tunapokwenda kuhitimisha, tuhitimishe kwa kishindo, tuhitimishe kwa baraka, tuhitimishe. Kuna mwingine naye ameongezeka anasema, nataka niendelee kutengeneza uzoefu wangu na Bwana. Wale ambao mlitoka mchana mbele, naomba msije mkakereka. Wakati mwingine unatengeneza uzoefu wa kusimama mbele, maana hata wewe kuna siku utasimama mwenyewe kwenye kiti cha enzi ukimwambia Yesu wako, mimi nimesimama, mimi kama mimi kwenye zamu yangu. Sogea mbele, sogea mbele wale ambao wametoka mchana, sogea mbele. Atakukiri mbele za baba yake na mbele za malaika. Endelea kujitoa, endelea kusogea mbele za Baba. Muumba wangu na muumbaji wako si Mungu wa kawaida, ni Mungu anayebadilisha matata, ni Mungu ambaye kitabu cha Mithali Mungu anasema njia za mtu zikimpendeza Mungu anabadilisha, hata waliokuwa maadui anawafanya marafiki. Haleluya. Baba akufanyie mambo fulani fulani, Bwana akupe ujasiri, akupe neema yake na kukupigania, aweze kukufadhili, aweze kukutendea mambo makuu. Simama kwenye zamu yako bila kujali, bila kuogopa chochote, maana kinywa cha Bwana kimesema haya. Basi tunapokwenda kuhitimisha kwa njia ya ombi, ninaomba pale ulipo kuwa na utulivu, maana tunataka tufumbe macho pale tulipo pamoja tuweze kuomba. Fumba jicho lako, leta utulivu. Hata kama unatembea ukijisikia vizuri, simama, maana Mungu tunayeongea naye katika kuhimidiwa, muumbaji mtakatifu, Mungu wetu mwenye rehema na fadhili nyingi, Mungu unayetupenda na unayetujali, umetupatia amani, maana hata hivyo ndiye mfalme wa amani. Amani hii imetufanya tunaendelea kukuabudu. Amani hii imetufanya tunaendelea kufanya biashara, tunauza na kununua, tunasafiri kwenda popote. Amani yako imetufanya tuwe na muda hata wa kukutaja katika viwanja hivi. Watoto wako wakubwa kwa wadogo, wa kike kwa wa kiume, wamehudhuria, wengine wakiwa kwenye mazingira ya biashara wananunua na kuuza, wengine wakiwa wanasafiri, wakiwa wanatembea, wengine wakiwa mashambani na wakiwa popote kwenye mpango mbalimbali. Sauti hii inaposikika na hata isiposikika, uweza wako ukawaguse watoto wako popote pale walipo.
Tenda yasiyokuwa ya kawaida, maana hata hivyo wewe ni muumba Mungu wa yasiyowezekana, ukatende hayo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika masaa haya ya jioni, watoto wako tumesimama kwa miguu yetu bila shuruti, bila bunduki, bila lazima. Tumesimama kwamba tunatafuta uso wako, tunatafuta urithi wa Yakobo kwa watii, na sisi tumeamua kwa watii, tukakwepe laana, tukakwepe moto wa milele, tukaweze kupata uzima wa milele tuandalia. Watoto wako wengine wamejitoa mbele zako kwa kukiri kwamba wako tayari wakafunge ndoa nawe kwa njia ya ubatizo. Sema amina. Bwana na wabariki na atubariki wote na kutufadhili sasa na hata milele kwa jina lake Yesu. Amina.
Azidi kuwabariki wote ambao tumekuwa pamoja nasi, mmekuwa pamoja nasi mkisikiliza mahubiri haya popote pale ulipo, shuleni, mashambani, kazini, popote pale, vibandani au pengine unapita, unaposikia sauti hii itakuwepo, itazidi kuunguruma kuanzia leo mpaka tarehe 13 ambao Jumamosi ndio itakuwa siku ya kuhitimisha
Naam, zaidi tu tuzidi tu kualika,
kwa ajili ya chimbo za kweli za Mungu.
zaidi tu tuwakumbushe, tutakuwa na vipindi vya afya, vipindi vya kaya na familia, pia tutakuwa na vipindi vya nini?
Tutakuwa na vipindi vya hotuba kuu au kipindi cha huduma kuu wanaita hivyo.
Hotuba kuu.
Ya ndugu mkazi wa mtaa wa Bugarama, ya Bugarama. Ya samahani, jina kidogo inakuwa sahihi. Ndugu mkazi wa mtaa Bugarama, penda kushiriki na penda kufika mahali hapa katika mkutano huu ambao unaendelea, katika mkutano wa kanisa wa Adventista wa Sabato. Tunahitaji kujifunza kweli za Mungu.
Naam,
Nini Mungu anahitaji tukifanya katika nyakati za dakika za mwisho
ili kweli ziweze kutuweka huru.
ili kweli zituweke huru.
Naam, naam.
Sasa mimi nimeona watu wako kizimbani wawili, mmoja amebaki kizimbani, mmoja akawa huru.
Naam.
Sasa penda kuwa huru.
Na tupende tu kuzidi kujifunza maandiko, maana maandiko yanasema ukifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli.
Ya, itakuweka huru. Ya, ndio maana mhudumu anatumia vitu. Ukisoma kuna kanuni moja hivi ikiwa maanzisha, anasema soma vitabu upate maarifa ya kumjua nani? Ya kumjua Mungu.
Kumjua Mungu. Na
Kwa hiyo tunaona tunagusa Biblia, tunagusa Qurani, tunagusa
katekista.
katikisimu ya kwa hiyo mhudumu amesoma, sio kwamba anagusa vitabu vyote.
Naam, katekista.
Kwa hiyo unaona kumbe jinsi ambavyo tunaweza tukapata kweli nyingi kupitia usomaji wa vitabu vingi. Tunaona tunagusa Qurani, tunagusa Biblia, tunagusa pia katekisimu, tunajikuta kwamba vitabu vyote vinaongelea kitu kingapi?
Kimoja.
Kimoja. Sema tu kinachobaki pale ni uelewa wa mtu mwenyewe. Sasa unaamua kubaki sehemu gani?
Na unachagua uchaguzi wako binafsi mtakayemtumikia hivi.
Unachagua wapi? Chagueni hivi leo, mtakayemtumikia ni Mungu au ni miungu ya Waamori ya Yoshua anawaambia. Basi endelea kubarikiwa. Mimi umekuwa pamoja nami katika siku ya leo, Amosi Mayunga Danieli nikishirikiana na
Gamalieli Paul.
ya karibuni kwa kesho, kwa vipindi vya kesho itakuwepo hapo mbashara kabisa kwa vipindi vyote ambavyo vitakao vikiendelea mahali hapa. Barikiweni.
Na mzidi barikiwa na Bwana.
Ya studio, endelea kutubariki.
Amen.